Yes, inawezekana, lakini kwangu mimi sijaona kama kilikuwa ni kikwazo kikubwa, kwa sababu mpira ulikuwa unachezwa na mazingira ya viwanja hivi vya Afrika sio kitu kigeni. Kwa hiyo ambacho naweza kusema labda kwa upande wangu ni pressure iliyozunguka mchezo huu kwa maana timu zote mbili, Mtibwa kwa muda mrefu hawajautumia uwanja wa nyumbani, walikuwa kama vile wageni. Wanaruhusiwa kuja kutumia baada ya kuwa wamefungiwa, wanacheza mechi na Simba, bingwa mtetezi. Simba pia ametoka kupoteza mechi yake, kwa mechi iliyokuwa inafuata obvious ilikuwa na pressure kubwa. Mashabiki nafikiri uliona nje walikuwa wanatamani goli liingie muda wote, lakini mwisho wa siku matokeo ya sare ya bila kufungana ilikuwa ni fair kwa namna ambavyo timu zote zimecheza, zimedeserve kupata walichokipata, hiyo walau pointi moja.
Mchezaji gani ambaye kama unapewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja umpe tuzo ya man of the match unampa nani?
Shabani Kado, golikipa Mtibwa,
Kwa nini?
amesaidia. Unajua sometimes goalkeeper, watu wengi wanafikiri goalkeeper ni yule ambaye anaokoa sana michomo, lakini kama umefuatilia vizuri Simba walikuwa wanapush sana, wanapiga mipira mingi sana kwenda kwenye goli la Mtibwa. Kama wasingekuwa na ile defense ya Mtibwa isingekuwa na goalkeeper mwenye uzoefu na ambaye alikuwa anawaangalia na kuwapanga vizuri kwa ajili ya kucheza ile mipira, hasa ile second balls, ina maana Simba wangeweza ku create mazingira ya hatarishi kwenye lango lake. Lakini kama ulimfuatilia kwa details za karibu sana, Kado alikuwa most of the time anawaorganize vizuri, na pindi ilipotokea chance ya yeye kucheza aliicheza. Kwa mfano uliona nafasi ya Sako mwishoni, namna alivyofanya calculations ya kutoka golini. Kama asingetoka golini, manake Sako alikuwa na nafasi kubwa ya kuchagua mpira upeleke wapi, lakini alisoma akajua kwamba huu mpira umewapita mabeki wake, akaja akaokoa. Kwangu mimi ile ndio ilikuwa turning point kwa Mtibwa kupata pointi moja. Kwa hiyo achilia mbali kuokoa, lakini namna ambavyo alicheza na namna ambavyo aliorganize defense yake.
Kipindi cha pili Mwalimu Pablo Franco anafanya mabadiliko, anamuingiza CLATOUS CHOTA CHAMA ambaye kwa zaidi ya miezi 6 alikuwa hayupo katika kikosi cha Simba na amerejea. Wengine walikuwa wanasema labda ameisha kwa sababu ameenda kule kupata nafasi, amerudi nyumbani, kwamba atakuwa sio Chama yule ambaye tumemzoea. Kwa mtazamo wako na performance ya Chama uliona kwa dakika 45 za kipindi cha pili, ni Chama yule yule tulomzoea?
Hakuwa na mapungufu ya aina yoyote. Chama ni mchezaji ambaye kama umefuatilia kipindi chote ambacho ameng'aa na Simba, amekuwa ni mchezaji anaicontrol team na ana dictate mchezo. Hata alipoingia uliona, nafikiri ndo mchezaji pekee ambaye alikuwa na utulivu wakati mpira ulipokuwa kwenye himaya yake, ukilinganisha na wachezaji wengi wa Simba ambao walikuwa na haraka na walikuwa na pressure ya kuona wanafunga bao. Lakini hesabu pasi zake zote alizopiga, amepoteza pasi moja tu, na pasi zake zote hajapiga pasi zile za kwenda pembeni. Chama ni alikuwa anapiga through balls katikati kwa Kagere na Morrison ambazo zilikuwa zinakwenda kutengeneza mazingira hatarishi. Kwa upande wake amecheza vizuri sana kwa namna ambavyo magnitude ya game yenyewe jinsi ilivyokuwa, unajua ilikuwa na pressure kubwa, na kwa upande wake kulikuwa na pressure mbili. Pressure ya kwanza ni ya timu ambayo ilikuta imepoteza mechi ambayo yeye anapata nafasi ya kucheza ya kwanza, timu imetoka kufungwa. Lakini pressure ya pili ni kwake yeye kama mchezaji, kutokana na matarajio ya wengi ambao walikuwa wanataraji pindi ambapo alipokuwa anarejea kwenye klabu yake ya zamani.